Wake, na ndio maana baadaye mazungumzo yamefeli. Baada ya mazungumzo kufeli, Iran ilizungumza kwamba itaendelea kushikilia mlango bahari wa Hormuz, kwa maana kuendelea kucharge na kuweza kudai pesa pale, kwa maana watu wanaotaka kupita pale. Lakini madai ya Marekani ni kwamba wanadai, kwa maana Trump mwenyewe alizungumza kwamba hawezi kuwaruhusu Irani waendelee kuchukua pesa haramu, kwa maana yeye sasa namnukuu alichokizungumza Rais Trump. Kwa hiyo tukaona Iran wenyewe waliendelea kujibu. Unaona ni watu ambao wanapishana, lakini ukiangalia bado ni maslahi. Unajua hivi vita watu wengi sana wamekuwa wakivitema katika engo tofauti tofauti, lakini mimi kwa kila ambacho nachokiona ni vita ambavyo vinahusisha maslahi sana. Ukiangalia Trump amekuwa akizungumza mara kadhaa kwamba mimi nahitaji mafuta pale Iran, nahitaji mafuta, na hata ile swala la Strait of Hormuz alikubali akasema, mimi sioni kuna kama ni tatizo Iran kuendelea kushikilia ule mlango, lakini ninachokitaka mimi tushirikiane katika kukusanya mapato ya pale. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ametanguliza pesa sana sana, sio kwamba anaipenda sana ulimwengu ama anatuonea huruma sana Watanzania kwamba mafuta yanapanda bei na nini, sasa inabidi niwapambanie na nini ili mlango uweze kufunguliwa. Hapana, ni mambo ya maslahi sana sana. Kwa hiyo Irani na wenyewe wameweka ngumu kwamba sisi hii ni mali yetu, kwa hiyo hatuwezi kuruhusu wewe unapotoka huko na nguvu zako sisi uweze kutuendesha katika ardhi yetu. Kwa hiyo
Na mtazamaji wa Spruce Online TV, wa hali gani? Leo bwana, nipo na mchambuzi Victor Mada hapa na atazungumza masuala ya kisiasa ambayo yanaendelea kwa sasa, haswa vita hivi vya Iran, Marekani pamoja na Israeli. Bwana, vita hivi vimekuwa na mambo mengi sana, propaganda za hapa na pale na sintofahamu. Na hapa juzi jana nafikiri hivi kitu kama hicho, Rais wa Marekani Donald Trump amezungumzia kuhusu Papa. Kuna mambo ambayo kidogo yamezua sintofahamu baada ya Papa kutoa maneno yake kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea. Lakini basi hapa mchambuzi Victor Mada atazungumza yale ambayo anafahamu kuhusiana na vita hivyo.
Na Sawa, karibu bwana.
Kwema kabisa. Asante.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, mambo yanaenda. Vipi kwa upande wako wewe?
Safi bwana, karibu Steve bwana. Siku nyingi bwana imekuwa, si ndio?
Ndio, ni muda sana.
Niambie ndugu yangu.
Yeah, bwana, mambo yanaendelea kwamba moto sasa hivi.
Ehe.
Na mara nyingi wewe umekuwa sana nikikuona ukiwa unafanya masuala ya siasa.
Kwa maana interview.
Interview.
Sawa kabisa.
Israeli na Marekani umekuwa hujaviacha kabisa. Ukizungumza na baadhi pia wachambuzi na nini. Na leo nikaona bwana nifike kwako, pengine unaweza kuwa na madini ukanisaidia kwa sababu kuna knowledge pia umeshazipata huko. Unaweza ukatupatia kidogo na sisi tuweze kufahamu chochote kitu.
Karibu sana bwana.
Yeah. Vita bana vya Irani na Israeli vimeweza kusitishwa kwa wiki 2, lakini hata wiki 2 hazijaisha tunaanza kuona kama kuna fukufuku linaanza tena, hii ikiashiria kwamba hakuna makubaliano yaliyofanyika. Wewe mpaka hapa vita hivi watu wengi walikuwa wamekadiria ni inaweza kachukua labda miezi 4 mitatu hivi, wengine wakasema kwamba Irani hawana nguvu ya kuweza kupigana ndani ya hata ya mwezi mzima, lakini tunaona mpaka sasa hivi Irani bado wapo. Wewe kwa mtazamo wako unafikiri hivi vita vinaweza vikaisha lini na una maono gani kuhusiana na hivi vita pia?
Kwanza nikushukuru kwa kuja. Unajua Spruce imekuwa familia muda mrefu. Steve, nimekuwa nikifanya kazi na wewe muda mrefu pia. Kwa hiyo nyinyi ni familia, lakini nikurekebishe kidogo, mimi sio mchambuzi ila nashukuru pia hata hiyo title ambayo umenipa kama na deserve watatuambia mashabiki.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi mtangazaji tu bwana, lakini kama ulivyozungumza nilikuwa nikizungumza na wachambuzi tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna mawili matatu ambayo pia tunakuwa tunachukua huko kwa ndugu zetu kina DJ Smart, kina Farani, kina Zungu, kina Henry Mwinuka na baadhi ya mashehe na wachungaji pia tofauti tofauti ambao tulikuwa tukifanya nao kazi. Kwa hiyo wamekuwa wakitulisha kadhaa kadhaa, kwa ukichukua ya huku na huku ukijumlisha na Al Jazeera na BBC, walau kuna chochote ambacho unakuwa una kigeni. Lakini ni kweli ulichokizungumza. Kwanza ni vita ambavyo vimekuwa ni havikutegemewa kama ulivyozungumza. Nimekuwa nikijaribu kuzungumza na baadhi ya wachambuzi wengi wanapozungumza, kusema kweli, unaona kabisa ni vita ambavyo watu wengi walikuwa hawavitarajii kama vitatokea, lakini kutokana na mazungumzo ya awali ya mwanzo kabisa ambayo alikuwa ni Marekani alikuwa anajaribu kuishawishi Irani isiweze kuwa na mabomu ya nyuklia ambayo walikuwa katika hizo procedure za kuweza kukamilisha na mambo kwa madai yao, lakini Marekani, lakini Irani walikataa. Lakini kutokana na mazungumzo kufeli mara kadhaa, Tukashuhudia Israel na Marekani wanaanzisha mashambulizi ambayo tulishuhudia kifo cha kiongozi wa Irani Ayatollah Ali Khamenei. Baada ya pale tumeshuhudia takriban siku 30 na ambavyo ilikuwa ni piga ni kupige, unaweza ukasema hivyo, unaweza ukasema Irani ndio ilikuwa inapigwa, japokuwa tuna viongozi wake ambao walikuwa wanafariki, lakini bado na yenyewe pia imekuwa ikileta madhara makubwa sana, ikiwemo kushambulia zile kambi base za Marekani Mashariki ya Kati, pamoja pia Israel pia na yenyewe ilikuwa ikiua sana viongozi wa Irani. Tumeshuhudia viongozi wengi sana wa Irani wakipoteza maisha. Bado pia ukiangalia kulikuwa zikitajwa sana sababu pia kwamba washirika wa ukiacha kwamba washirika wa Marekani kwa maana mataifa ya NATO, Ulaya kule kuonekana kupinga sana hivi vita, lakini kwa upande pia wa mataifa kama China, Urusi pia yanatajwa kwamba amekuwa akiisapoti Irani, lakini mwenyewe amekuwa hayathibitishi, lakini duru zinazungumza vile ni kweli wamekuwa akiisapoti. Unaweza kuona namna gani ambavyo imekuwa ni vita ambayo inahusisha mataifa mengi, hata ukiyasikiliza mataifa pia ya Kiarabu, hasa Saudi Arabia pia imekuwa ikizungumza mengi sana juu ya hili, lakini ukiangalia kwa mazungumzo ni kweli walisitisha vita, walifanyika kule wapi, Islamabad kule, kuna mazungumzo ambayo yakiendelea weekend iliyopita na yalikuwa ya magumu sana, nasema hivyo. Ukiangalia hoja ambazo walienda nazo Marekani na Irani ni hoja ambazo zilikuwa ni nzito, wameshindwa kuelewana hasa katika swala zima la kusitisha mpango wa nyuklia pamoja na mpango wao wa masuala ya Hormuz, Strait of Hormuz, kwa maana mfereji ya wameshindwa kuelewana. Ukiangalia kuna masharti ambayo Irani imeyaweka na Marekani pia kuna masharti ambayo imeyaweka. Ukiangalia kwa mfano kuna zile sanction ambazo walikuwa wamewekewa Irani, kwa maana ya vikwazo walitaka vifutiwe vyote na waweze, kuna pesa ambazo pia walikuwa walikuwa na sanction kwa maana vikwazo, kuna zile pesa ambazo zilikuwa zimezuiliwa nadhani kwenye mabenki ya Katari huko Uarabuni, kwa hiyo itakuwa wazirudishe zile pesa, ilikuwa ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo katika moja ya baada ya ceasefire kufanyika, walitaka pia vile vikwazo Irani iondolewe na pia zile pesa zake ambazo zishia kuchukuliwa kule virejeshwe, na pia kingine ambacho walikuwa nakidai Strait of Hormuz, kwa maana mfereji ule ambao unaopitisha meli nyingi sana za mafuta na kwa maana ya biashara zile, bado Irani pia walisema kwamba wataendelea kushikilia pale, kitu ambacho Marekani haikikubali. Lakini pia hata Marekani pia wenyewe walikuwa na masharti yao ambayo waliipa Irani, lakini ukiangalia wote walikuwa wanavutana, kila mmoja anatia, unaweza kaona ni kete ambayo Irani imeishikilia, na ndio maana tunaona mpaka tuko hapa. Yep.
Yeah, umekuwa ukiuliza pia maswali kwa baadhi ya wachambuzi kuhusiana na hili swala hili limekaa kidini au kisiasa zaidi, eh? Na hapo umeniambia kwamba ni kimaslahi. Kwa hiyo unavyofikiri sisi wa Afrika wa Tanzania ndio tunakosea kuiweka kwenye udini au swala hili pia kuna namna limeegemezea kiudini hivi?
Sasa unajua dini na siasa ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. Wewe umekuwa shuhuda wa uchaguzi zetu ambazo zimepita hapa. Mara ngapi umekuwa ukiona viongozi wa kidini wanaenda labda siku ya uapisho wanazungumza pale? Unaona mara ngapi viongozi wa kidini pia wamekuwa na ushawishi mkubwa hata pale kwenye maamuzi, bana, mpigeni mtu fulani kura au akizungumza. Kwa hiyo dini na siasa ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha, ila kuna wana niseme ni kitu gani? Inapokuja swala la kitaifa pia na wenyewe wanakuwa wanaguswa kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya maslahi. Unajua hizi dini pia ni taasisi pia zina namna kujiendesha, kwa mfano kama Tanzania hapo ukiangalia upande wa Waislamu pia wana shule zao, Wakristo the same pia kuna makanisa, kuna mashule yao, kuna vyuo pia wanavyo. Kwa hiyo unapokuja mtu kuivamia nchi pia hata taasisi za kidini pia unakuwa unazigusa. Sasa ukiangalia Iran ni taifa ambalo ni taifa la Kiislamu. Kwa hiyo taasisi ambazo zinaguswa, hata ukiangalia wale viongozi ambao wameuliwa ni viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo wana haki ya kusema kwamba sisi tunafanyiwa haya kwa sababu ya imani, lakini wote wanaozungumza katika mlengo huo huwezi ukasema kwamba wanakosea, wana haki ya kuzungumza hiyo point, lakini tunaangalia main point kubwa ni nini hasa. Bado narudi kule kule kwenye uchumi, na ndio maana hata umeona Trump mwenyewe anazungumza kwamba mimi sioni tatizo Irani kuendelea kushikilia mlango bahari wa Hormuz hata kama mimi tukishirikiana naye, si unanielewa? Yaani leo hii Ukitaka uamini hicho kitu nachokizungumza mimi kwamba ni swala la maslahi, angalia Marekani inavyoshirikiana na Saudi Arabia. Saudi Arabia ni ukiangalia hata makanisa na vitu vingine kama hivyo ni machache sana, tofauti na Irani. Irani kuna makanisa, kuna wanaruhusiwa, wanatreatiwa vizuri. Hata Ayatollah Khamenei siku za sherehe kama Christmas, Pasaka hivi alikuwa anashirikiana na Wakristo. Kwa hiyo ukiniambia mimi kati ya Saudia na Irani taifa lipi ambalo pengine lina misingi mikali sana, nitakwambia mimi Saudia kuliko ilivyo Irani. Kwa hiyo nachokiona hapa ni kila mtu anatafuta engo, na ndio maana hata Trump mwenyewe kuna kipindi alikuwa anajaribu kushawishi sana kuwavuta Wakristo kwamba mimi napigania hawa sijui na nini. Ni mambo ambayo mimi huwa sipendi hata kuyazungumzia, lakini kila mtu ana perception yake ambayo anaiona. Lakini mimi ukiniambia ni vita ya namna gani, naiona imekaa katika engo ya kiuchumi zaidi kuliko kiimani, kwa sababu hata ukimwangalia hata Papa mwenyewe ambaye yeye ni Mkristo pia haungi kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, na amekuwa akizungumza wazi kabisa kwamba hivi vita sio sawa na viongozi wanaovamia mataifa mengine hawapaswi kuendelea kufanya kitu kama hicho. Na ndio maana hata leo amepishana sana, amevutana sana. Trump amejaribu kumjibu Papa Leo akimwambia kwamba wewe sio kiongozi bora, tumekuweka pale kwa sababu Marekani uraia wako ndio umekubeba, lakini usingekuwepo pale, na akajaribu kumtupia maneno kadhaa kwamba wewe kwa ni papa gani ambaye unaruhusu taifa limiliki nuclear, huoni kama ni usalama wa taifa unapotezwa? Kwa hiyo papa ambaye aamini katika kulinda amani ya dunia siwezi kuungana naye. Kwa hiyo katika engo tu hizo ukiziangalia unaona kabisa ni kwamba ni Trump na Marekani wanajaribu kuangalia maslahi yao zaidi na maslahi ya Israel. Lazima pia Israel pia iguse hapa, kwa sababu Israel pia imekuwa na ule mpango wake wa Great Israel, lakini ukiangalia pia wana sababu zao kwamba ukiangalia moja ya sera pia ambazo Irani iko nazo ni kuweza kuyasaidia baadhi ya mataifa mengine ambayo yamekuwa yakipigana na Israel kwa miaka mingi. Mfano kule Lebanon pia kuna wale Hezbollah pia wamekuwa wakipigana kule. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Iran imekuwa ikisaidia kwa namna moja ama nyingine makundi kama yale, na ndio maana hata juzi wakati vita taka kusimamishwa, Iran ilisema kwamba baada ya Israel kuendelea kuishambulia Lebanoni, kwa maana kule Hezbollah makundi yake, Iran ilizungumza kabisa kwamba endapo mkiendelea kuishambulia Lebanon, hivi vita mimi tutaendelea, kwa sababu sioni kama kuna haja ya mimi kujiondoa wakati makundi mengine yanaendelea kupigana. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba bado kuna mkono wa Iran pia katika makundi haya ambayo amekuwa akiyasupport kwa namna moja ama nyingine kwa malengo yake mwenyewe ambayo yeye anaona anasaidia katika kuyatetea kwa sababu yanaonewa kwa namna wao wanavyoona. Kwa hiyo unaweza ukaona kila upande unavutia kile ambacho unachokiamini ni sahihi.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia, kutokana na hivi vita ambavyo vinaendelea, tunaona hadi mfumuko wa bei wa bidhaa kwa Tanzania ikiwemo mafuta na baadhi ya vitu vingine. Lakini ni siku zinazidi kwenda na bado tunaona vita bado vinaendelea hivi. Unafikiri viongozi wa Tanzania, nataka nizungumzie Tanzania, sitaki kuzungumzia Afrika, hapa hapa nyumbani, wangetumia njia gani mbadala ili kuweza kuweka mambo yakae sawa, labda kuhusiana na mfumuko wa bei na vitu vingine?
Unajua hili jambo ni la kidunia, eh? Sio la Tanzania tu peke yake, si umenielewa? Sasa unajua jambo linapokuwa la kidunia linakuwa na mambo mengi, na hili singependa sana kuligusia kwa sababu lina watu wake ambao wanaweza kalizungumzia, kwa maana ya EWURA.